Halo, halo ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama unaponitazama siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa mambo mengi makubwa ambayo ameendelea kuyatenda, nafsi ambazo ameendelea kuokoa na watu ambao wameendelea kupona kupitia kipindi hiki. Ishara na miujiza zingali zinatendeka, na leo leo Mungu anakutana na wewe, anakupa ishara na muujiza wako katika jina la Yesu. Tunamtukuza Mungu kwa shuhuda nyingi ambazo Mungu ameendelea kuzileta, kutenda katika maisha ya watazamaji wangu. Na leo ndugu yangu naye nitazama, tarajia muujiza wako katika jina la Yesu. Nao nitaanza kwa kuleta mrejesho wa mambo ambayo Mungu ameendelea kufanya kwa watazamaji wangu kupitia vipindi vilivyopita. Na tunamtukuza Mungu na tunampa utukufu, maana Mungu bado anatenda kazi, neno la Mungu bado linatenda kazi, na leo linakwenda kutenda kazi katika maisha yako. Nianze na hizi shuhuda mbili kwa sababu ya muda, na leo nataka kuombea watazamaji wangu. So kama una mgonjwa popote au una shida yoyote, tarajia Mungu kutembelea leo kupitia Redeemer's Hour. Anasema mtazamaji wangu hapa, baada ya kunisikiliza unavyonitazama leo, akasema, baba, wiki iliyopita sema tushike mahali tunapoumwa. Nilikuwa na uvimbe kwenye kichwa, nikitembea nahisi kizunguzungu ambao umenitesa. Nilipoweka mkono wangu ukaomba, na mara nikapokea uponyaji. Uvimbe umetoweka na sasa niko mzima. Anatokea Morogoro. Popote unaponitazama leo, neno la Mungu halijui mbali. Kama Mungu alivyomponya ndugu huyu, ndivyo unakwenda kupona leo katika jina la Yesu. Mwingine akasema, mchungaji, nilikuwa na tatizo la kukosa usingizi, na nikifanikiwa kupata usingizi kidogo naota ndoto za ajabu, lakini baada ya maombi yako kupitia Upendo TV nimepona kabisa, na sasa mimi ni mzima. Ninampa Mungu utukufu. Ndugu mtazamaji, hizi tu ni sehemu za shuhuda chache kati ya nyingi ambazo Yesu anaendelea kutenda kupitia Redeemer's Hour, na leo yuko tayari kutenda katika maisha yako. Taka tuombe na kisha tutaingia katika neno la Bwana kifupi, na kisha nitakuombea. Kama una mgonjwa popote, wewe muunganishe na kipindi hiki. Kama una mtu ambaye ameteseka muda mrefu, yani kutafuta mtoto, au kuna tatizo ambalo limeshindikana, ninamjua Mungu anayetenda, na leo anakwenda kutenda katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakupa utukufu, heshima, adhama, uweza, maana vyote ni vyako. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu siku ya leo tena Bwana, neno lako linapotujilia litunyeshe kama umande kutoka mbinguni, likagusa watu wako, likawaponya wagonjwa, likawafungua waliofungwa katika jina la Yesu. Asante kwa upako wa Roho Mtakatifu ambao tayari umeanza kutenda kazi kwa watazamaji wangu popote wanaponitazama leo. Ninakushukuru mapema kwa miujiza na ishara nyingi unazokwenda kutenda leo, maana zimekwisha tendeka hata kabla sijaomba, katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, tarajia kitu kikubwa kwenda kutokea leo ninapozungumzia maajabu ya neno la Mungu. Maajabu ya neno la Mungu. Nianze kwa kusoma kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 18. Zaburi 119 ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, unifumbue macho yangu nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Neno la Mungu linabeba maajabu ya Mungu, limejaa maajabu ya Mungu. Nao ndio sababu Paulo akaandika, akiandikia kanisa la Waefeso, akasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mjue, ili muone maajabu yaliyo katika neno lake. Ndugu mtazamaji, ukiona maajabu yaliyo katika neno la Mungu leo, maajabu yanakwenda kutendeka katika maisha yako. Sikilize kwa makini. Katika Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema neno la Mungu cha kwanza li hai, lina uwezo wa kuleta uzima. Labda ninavyoongea kuna kitu kimekufa katika maisha yako. Labda ninavyoongea kuna kiungo cha mwili wako kimekufa leo. Ninataka ujue, unapolisikia neno, ndani ya neno la Mungu kuna uhai. Ndio sababu Ezekiel alisimama katika lile bonde la mifupa mikavu, mifupa mikavu ikaishi. Kwa nini? Ndani ya neno la Mungu kuna uhai. Na leo ninaona likiachilia uhai. Wewe uliye katika hatua ya kufa, adui anataka kuangamiza, unaposikia leo neno hili utaona maajabu ndani ya neno hili yakiwa ni uhai. Neno la Mungu linaachilia uhai kwa wewe unayenitazama. Ninaona hili neno likiharibu mauti, likiharibu magonjwa katika jina la Yesu. Kwa nini? Limebeba uhai, tena lina nguvu. Ninatabiri leo kila nguvu za giza ambazo zimezuia usifanikiwe katika maisha, ninataka ujue ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kutosha kukuvusha mahali ambapo shetani amekataa usivuke. Sijui ni nguvu gani, nguvu ya laana, nguvu ya uchawi. Nataka nikuambie, nguvu inapita nguvu, na hakuna nguvu inayoweza kulinganishwa na nguvu iliyo katika neno la Bwana. Na ndio sababu ninajua mtazamaji, siku ya leo ninaona neno likifanya maajabu kwa nguvu zake. Haleluya. Na ndugu mtazamaji, leo wagonjwa wengi wanakwenda kupona wanaolitazama kipindi hiki. Zaburi 107 ule mstari wa 20. Zaburi 107 ule mstari wa 20. Maandiko yanasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Nataka nikuonyeshe namna neno la Bwana linavyofanya kazi hata kuponya au kufanya chochote. Kumbuka ndugu mtazamaji, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Anasema ulituma neno, nalo neno huwaponya. Neno linaponyaje? Cha kwanza, jua neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ninavyoendelea kutamka na kunukuu haya mistari, ninamwasilisha Mungu mwenyewe katika maisha ya wanaonitazama. Katika Warumi sura ya 10 ule mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hauwezi kumjua Mungu zaidi ya unavyolijua neno lake, maana neno la Mungu linamwasilisha Mungu mwenyewe. Hatuwezi kumjua Mungu isipokuwa kwa msaada wa neno lake. Utamjua mtu kwa maneno yake. Tunamjua Mungu kwa neno lake. Nao neno la Mungu linawasilisha uaminifu, uweza, nguvu za Mungu mwenyewe. Nao Mungu anaweza kuponya kwa neno lake, maana neno la Mungu linamwasilisha Mungu mwenyewe. Na imani yetu kwa Mungu huja unapolisikia neno. Leo unaponisikiliza, maandiko yanasema walimsikiliza Yesu na wakapona. Leo unanisikiliza na kwa neno hili unapona. Anasema wataijua kweli na kweli itaweka huru. Unaposikia leo unawekwa huru katika jina la Yesu. Kusoma katika Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, jina la Bwana litukuzwe. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nao tunamwona Mungu toka mwanzo kwa neno lake. Tunaambiwa katika Waebrania, vitu vyote tunavyoviona leo vilifanywa kwa Mungu. Anasema pale katika kitabu cha Mwanzo, anasema Mungu akasema, na kwa neno lake vyote vikaumbwa. Leo Mungu anasema na mgonjwa unapona. Mungu anasema na waliotasa wanaitwa watoto, wamama watoto. Leo Mungu anasema na uliye single unafanyika, unapata ndoa. Leo Mungu anasema na wasio na kazi wanapata kazi. Unapolipokea neno linafanyika kile ambacho kimesemwa. Nao nisikilize, huyu neno tunayemuona Mwanzo ule mstari wa 14 anasema yule neno akafanyika mwili. Nao tunaona neno amefanyika mwili. Ndio sababu leo, ndugu mtazamaji, kama una tatizo lolote katika mwili wako, hili neno ninalolitamka lina uwezo wa kufanyika mwili. Sio tu kwamba lilifanyika kwa Yesu tuliyemuona akitembea duniani, lakini leo neno la Mungu lingali na uwezo wa kufanyika mwili. Kama kuna kiungo kimeharibika kwenye mwili wako, neno la Mungu lina uwezo wa kufanya hicho kiungo kikaumbwa upya. Kama kuna chochote kinakosekana katika maisha yako, kiendelea kusoma katika Yohana 1, anasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakukifanyika chochote kilichofanyika. Kama kuna kitu kinapungua katika maisha yako, kinaweza kuwasilishwa kwa neno la Bwana. Nao nimalize, neno la Mungu ili lifanye kazi katika maisha yako, unahitaji nini? Cha kwanza, unahitaji kuliheshimu. Neno la Mungu halifanyi kazi katika maisha ya watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu hawana heshima ya neno la Mungu, hawafanyi kazi neno la Mungu. Katika Isaya 66 ule mstari wa pili, Isaya 66 ule mstari wa pili, maandiko yanasema, maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vilipata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Neno la Mungu usilotetemekea haliwezi kuyabadilisha maisha yako. Ni heshima yako kwa neno ndio inayoamua kitu ambacho neno linaweza kufanya. Nao leo ninaweza kusema pokea uponyaji. Bila heshima kwa hayo maneno hauwezi kupokea uponyaji. Nikisema pokea mtoto, kama utaheshimu hilo neno, hamna kinachoweza kuzuia wewe kupata mtoto. Nikisema pokea kazi chini ya upako huu, kama ukiamini na ukapokea, hakuna kinachoweza kuzuia wewe Kupata kazi. So cha kwanza ni neno unaloliheshimu ndilo linalofanya kazi katika maisha yangu. Anasema mtu huyu ndiye nitakayemtazama, anayesikia na kulitetemekea neno langu. Namba mbili, neno la Mungu linafanya kazi ukiliamini. Katika Yohana 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminilo jina lake. Yaani unapoliamini linafanya kazi. Wengi hawapati miujiza, hawafurahii nguvu na uweza ulio ndani ya neno kwa sababu hawaliamini. Leo nikisema pokea muujiza, unaweza kupokea muujiza. Kwa nini unaamini? Anayesema sio mchungaji, anasema kwa neno la Bwana. Namba mbili, neno la Mungu lina ponyaji. Neno la Mungu lina ponyaji. Neno la Mungu limembeba Mungu mwenyewe. Neno la Mungu limembeba Mungu mwenyewe. Na unataka nikuonyeshe neno la Mungu linapofanana, na kisha nikuombea katika Ufunuo 19. Ninavyohubiri sasa hivi, ni kitu gani kinafanyika ndiposa mtu aweze kupona? Haya maneno ninayotamka, kwa nini natamka hivi na uvimbe unatoweka kwa mtu? Kwa nini nitamke hivi na mtoto aliyekuwa na sickle cell and then anapokea uponyaji, anainuka anaanza kutembea? Kwa nini niongee hivi na mtu alikuwa na tatizo na ghafla linatoweka? Mwanamume amepotea nyumbani and then anarejea. Tumekuwa tukisikia shuhuda nyingi. Ni kitu gani kinatokea neno la Mungu linapotamkwa? Na unisikilize kwa makini tunapomalizia. Ufunuo 19 ule mstari wa 11 anasema hivi, anasema kisha nikaziona mbingu zimefunuka, tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na Kweli. Na angalia, hili ni neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu limebeba uaminifu wa Mungu na limebeba ukweli. Anasema naye ana haki ahukumu na kufanya vita. Neno la Mungu linapokuja limebeba hukumu juu ya uchawi, juu ya chochote cha kuzimu, na neno la Mungu linafanya vita, maana lina nguvu. Mstari unafuata, taka ulione neno la Mungu linavyofanana. Anasema macho yake yalikuwa kama mwale wa moto. Wewe unanisikia, lakini katika ulimwengu wa roho mapepo hayanisikii tu, mapepo yanaona ninachosema. Kwa nini mama mwenye tasa aweze kusikia neno na apokee mtoto? Maana kilichozuia mimba kizazi chake kinaona hili neno. Anasema na macho yake yalikuwa kama mwale wa moto. Anasema juu ya kichwa chake vilemba vingi. Anasema naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Mstari wa 13 ninakuonyesha maajabu yaliyo katika neno la Mungu. Anasema naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu tunayemzungumzia ambaye macho yake yanatisha, ana uwezo wa ajabu, ana vilemba vingi, yani ameshinda sana, anaitwa Neno la Mungu. Nao ni kuonyeshe neno hili linafuatwa na nini. Mstari unaofuata anasema na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi. Neno la Mungu linafuatwa na majeshi ya Mungu. Leo linapotamka katika maisha yako linafuatwa na jeshi la Mungu. Nisikilize, sio mimi ninayelifanya neno. Anayelifanya neno ni mwenye neno na jina lake ni Yesu. Nyuma ya neno langu sio nguvu zangu, ni nguvu zake yeye mwenye neno. Sikuhubirii maneno ya Emanueli, ninakuhubiria neno lake, na nyuma ya neno lake Kuna jeshi ya mbinguni linalofuata. Ndio sababu ninajua leo kuna miujiza inatendeka hata ninavyoongea sasa hivi. Ninavyoongea sasa hivi una uvimbe tumboni. Sasa ule uvimbe unayeyuka katika jina la Yesu. Ninavyoongea sasa hivi jicho lako la kulia linatetemeka na limekuwa la maumivu kwa muda mrefu. Ayapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Maligadosia. Ninavyoongea sasa umeambiwa mtoto aliye tumboni amekufa, waende wakufanyia operation wamtoe, lakini sasa ninatamka kwa neno la Bwana, huyo mtoto anafufuka, huyo mtoto anainuka, utasikia anapiga teke. I prophesy katika jina la Yesu. Karuska bradiga na kuzaba. Ninaombea mtazamaji wangu, umeambiwa wiki ijayo wanaenda kuuza hiyo nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ya hilo deni. Ninatabiri ya kwamba neno hili linakupa fedha, linakufanyia kibali, na hiyo nyumba haitauzwa. Unapata hela na unaikomboa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya neno la Mungu. Ninavyoongea picha zinakuja, ninaona kila ambacho neno linafanya katika maisha ya watu wangu. Ashabrahedeskapalia aruskabradea. Baba, umepooza na unanitazama, hili neno linakuja kutoa huo uchawi na mkono wako unarejeshwa katika jina la Yesu. Angalia maajabu yaliyo katika neno la Bwana. Nimalize kusoma kisha niombee wachache. Anasema neno la Mungu linafuata na majeshi ya mbinguni. Mstari wa 15 anasema hivi, anasema na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapige mataifa na huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo na mvinyo na ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Tunaongea kila ambacho neno la Mungu linaweza kufanya. Linaharibu uchawi, linaharibu nguvu za giza na linaweka watu wake huru. Haya ni maajabu yaliyo katika neno la Bwana ambayo utayafurahia ikiwa kwanza utaliheshimu, namba mbili utaliamini. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, wote waliomwamini aliwapa uwezo. Na leo ninaona neno likifanya kazi katika maisha yako. Ndugu mtazamaji, taka nikuombee sasa tunapomaliza kipindi hiki. Pote unaponitazama, taka uamini ya kwamba neno hili halijui umbali. Watu wanapona kule Bukoba, watu wanapona kule Zanzibar, watu wanapona kule Kenya, wanaotazama Upendo TV, watu wanapona kila kona Katavi. Nimekuja hapo, watu wanapona Dar es Salaam kwa kutazama Redeemer's Hour. Kwa upako niliokuja nao kama mjumbe wa neno la Bwana, nimekuja kutangazia kila mgonjwa unayenitazama, nguvu za Bwana zinakuvaa katika jina la Yesu. Weka mkono wako mahali ambapo nasikia maumivu sasa hivi, hayo maumivu yanakwenda kutoweka. Naomba na muujiza unapotokea, andika haraka muujiza wako ama ushuhuda wako, ukautume kwa hizo namba zinazotembea, ili nikafurahi pamoja na wewe na ili tukamtukuze Bwana. Nao kuna uvimbe nyingi zinayeyuka sasa hivi. Anasema ulituma neno navyo vikayeyuka. Kila kitu mahadosh kabalia. Kuna mtu vitu vinatembea kwenye mwili wake. Unaponisikia, hivyo vitu vinavyotembea kwenye mwili wako vinakuachia leo. Baba, umeteseka na ulevi na hutaki, maana ulevi umekudhalilisha, umefanya unaishi kama si mtu. Lakini ninavyoongea sasa hivi unanitazama, he shakalabradosia akuza paligadosa, ninakufungua leo katika jina la Yesu. Hiyo hamu ya ulevi inakuachia leo katika jina la Yesu. Kabla sijaombea mgonjwa, wewe ambaye haujaokoka unanitazama leo, jiandae kumpa Yesu maisha yako dakika chache zijazo. Wewe mgonjwa, weka mkono wako Amini ninavyoomba sasa. Kama una shida popote, weka mkono wako kifuani na mwingine unyoshe kuelekea runinga yako kama point of contact ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu popote anatazamaji, elekeza mkono wako. Huo mkono ni antena inayokwenda kupokea nguvu za Bwana ambazo Bwana anaziachilia kutoka mbinguni kuelekea. Baba, sasa ninaachilia upako, ninaachilia uweza, ninaachilia uzima, ninaachilia maajabu yaliyo katika neno lako. Baba, ninamfungua huyu mama ambaye ameteseka muda mrefu akila mkaa. Sasa ninaachilia kufunguliwa katika jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna, magonjwa ya vifo, magonjwa ya korona, sikia neno la Bwana. Ninaachilia uzima. Wewe ambaye kifua kimepana, kinaachilia leo. Ninaachilia uzima. Hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu. Pokea muujiza. Wewe uliyeitwa tasa, ninakuita mama watoto. Wewe unayetafuta mtaji, neno la Bwana lifanyike hela mikononi mwako, likupe hekima ya kufanya biashara katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wagonjwa wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Walio katika hali ya mahututi, sasa pokea uzima, sasa pokea uzima. Unainuka tena, unatembea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Ninaombea waliofungwa na vifungo vya madeni, hayo madeni yanakuachia katika jina la Yesu tumeomba, amen. Barikiwa ndugu mtazamaji, nataka nikuombee wewe ambaye haujaokoka, na ninavyoombea hao wanaokoka, taka kama kuna kitu kimetokea sasa hivi nilivyokuwa nikiomba, hebu niandikie ushuhuda wako, utume kwenye hizo namba zinazotembea kwenye screen ili nifurahi pamoja na wewe. Ninajua miujiza mingi inaendelea kutendeka sasa hivi. Na ndugu mtazamaji, wewe ambaye haujaokoka, nataka nikuombee. Nataka urudie nyuma yangu unapomkaribisha Yesu rasmi katika maisha yako. Na baada ya kukuombea, nataka uniandikie jina lako, mahali unakotoka, ili nikaweze kusimama na wewe katika maombi, ukaweze kudumu katika wokovu. Maana hakika Yesu anarudi. Yesu anakuja muda sio mrefu, macho yatamtazama, kila jicho litamtazama mawinguni. Na ninaomba ya kwamba hautabaki, maana ulimkataa ulipokuwa hai. Oh, shakradosa, ninakuombea ndugu mtazamaji, umpokee leo awe Bwana na Mwokozi wako. Sema nami: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki wewe uliokoka leo. Ninaomba jina lako, ninaomba mahali unakotoka, ili nikasimame na wewe kukuombea. Na Jumapili hii popote unapotoka, karibu hapo kuna kanisa. Ingia ndani ya hilo kanisa. Kila mtu anayeokoka Mungu anakupa mchungaji. Na mimi siwezi kuwachunga watu wote wanaonitazama. Mungu ametupa wachungaji wengi Tanzania kila mahali ambao wanaweza kuchunga. Tafuta mmoja ambaye moyo utakutuma kwake, submit chini yake akuchunge na ukaweza kulia wokovu wako. Lakini aliomba jina lako na mahali unakotoka ili nisimame nawe katika maombi. Kuna jumbe nyingi ambazo unaweza kubariki mtazamaji na ukazifurahia. Tembelea kwenye page yangu ya Facebook ambayo ni Emmanuel Simiyu, au YouTube inaitwa Redeemers Hour. Hebu jipatie jumbe nyingi ambazo zitainua imani yako na mafundisho mengi ambayo ninaendelea kuyafundisha. Mungu akubariki. Mtazamaji, ungependa kipindi hiki kiendelee kuwafikia watu wengi, fungua mkono wako, kunjua mkono wako kwa kupanda mbegu yako, sadaka yako nzuri kuelekea kipindi hiki, na hakika Mungu wangu atakubariki. Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta wa Redeemers Hour. Shalom.